السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال أبو عبد الرحمن السلمي رحمه الله تعالى: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن عثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهما وغيرهما رضي الله عنهم، أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وآله وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. وقد ذكر الإمام عبد العزيز بن عبد الله ابن الماجشون التيمي رحمه الله تعالى قال: قال الإمام مالك رحمه الله تعالى: من ابتدع بدعة فرآها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خان الرسالة، لأن الله تعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. أيها المسلمون، بارك الله فيكم. ومناسبة wa mwezi huu na yale yanayofanywa na wengi katika Waislamu kwa madai ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumeona kwa lengo la kufikisha risala na kutekeleza amana na kuifikisha kwa wenyewe na kusimamisha hujja katika umma ili waelewe wasioelewa na wazinduke wale walioghafilika na ili wasidanganywe wasiojua. Tumeona kwamba khutba ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 1446, ambayo ni sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024, tuzungumzie juu ya msingi madhubuti wa dini yetu ya Kiislamu. Dini ya Uislamu, miongoni mwa mumayizati zake, sifa zake maalum za kipekee, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kuilinda dini hii na kukilinda kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala na kuyalinda mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuilinda sheria yake. Hivyo basi hakuna yoyote aliye na uwezo Wa kuibadilisha sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa atafichuka peupe kabisa kama Waislamu wataitumia misingi hiyo. Msingi mkuu ni msingi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anul Karim, na msingi wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ni mubayyinatun lilQur'an wa mufassiratun lah. Sunna imekuja kuibainisha Qur'an, sunna ni yenye kuibainisha Qur'an na kuitafsiri al-Qur'an. Kadhalika yale waliowafikiana na kupatana juu yake as-salafu as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wale watu wema waliotangulia wakiwemo masahaba na wanafunzi wao waliofuatia baada yao at-tabi'un, na wanafunzi wa tabi'un atba'u tabi'un, na waislamu wote walioishi katika kipindi cha karne tatu bora. Maafikiano yao, maafikiano ya umma huu ni msingi madhubuti wa kuyapima mambo yote ya dini. Pakitokea mzozo wowote na jambo lolote lenye kutatiza ubishi, basi litarejeshwa katika misingi hii. Na yale mambo ambayo hakuna kitabu, hakuna sunna, hakuna ijma', mlango huo umefunguliwa kwa wanawazuoni wenye kufanya jitihad kuogelea katika uwanja huo kwa kuyakadiria na kuyapima mambo kwa mitazamo iliyo sahihi. Sasa leo tutaka tusimame katika misingi hii mitatu juu ya jambo hili ambalo limekuwa likikithiri katika wakati huu, mpaka wakadhani wenye kulifanya kuwa wamefanya jambo muhimu sana la dini, na pengine wakawaona wale ambao hawakubali katika hilo na wanawapinga, au wale ambao hawafanyi kama wanavyofanya wao ni watu walioingia katika upotevu, watu waliopotoka, ni mamluki wanaolipwa kwa ajili ya kuharibu Uislamu. Kwa nini wanapinga hili na lile? Hawa ni watu wabaya, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume anaadhimishwa, wao hawataki, hawakubali? Hizi ndio kazi za Mayahudi na lugha nyingi mbaya mbaya zinazotolewa na watetezi wa mambo haya. Na mara nyingine wakatoa hoja kupitia Al-Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba Qur'an iko upande wao au sunna iko upande wao. Na miongoni mwa aya wanazozitumia ni aya ambayo nimetangulia kuisoma katika sura Yunus, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, awaambie Waislamu waumini, sema e Muhammad, kwa sababu ya fadhila za Allah na rehma zake, kwa hilo au kwa hayo basi wao wafurahi, na hivyo kufanya hivyo ndio bora zaidi kuliko vile wanavyovikusanya. Wakawaambia watu, ona hapa rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imetafsiriwa sehemu nyingine kwenye Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa rahma ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe husema ana rahmatun muhdaa, mimi ni rahma iliyotolewa zawadi. Kwa hiyo vipi mnakataa kusherehekewa rahma? Sisi tunawaambia hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaifundisha, akawafundisha watu wake, na alihakikisha kwamba haondoki isipokuwa anawafundisha namna ya kufanyia kazi kila wanachokisoma kutoka kwake. Abu Abdurrahman As-Sulami Rahimahullahu ta'ala, mmoja katika maquraa wakubwa wa Qur'an, katika wanafunzi wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, bali katika wanafunzi wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anatuambia maneno haya: hadathana alladhina kanu yuqri'una alquran, wametusimulia sisi wale watu ambao walikuwa wanatusomesha sisi alquran, Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhuma radhiyallahu anhum. Hao ndio wametusimulia sisi annahum kanu idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 ayat, kwamba wao walikuwa wanapojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, lam yatajawazuha hatta yata'allamu ma fiha min al-amal, hawazivuki aya 10 hizo mpaka wajifunze yaliyomo katika aya hizo katika amali, kwamba aya hii yafanyiwa kazi vipi, aya hii yafanyiwa kazi vipi. Hawavuki aya 10 hizo mpaka wajifundishe namna ya kuzifanyia kazi. Anasema Abu Abdurrahman As-Sulami, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'an, sisi tukajifundisha Qur'an na ilmu na matendo kwa pamoja. Tusoma Qur'ani na ilmu zilizomo ndani ya hii Qur'ani na namna ya kufanyia kazi hayo yaliyomo ndani ya Qur'an, maelekezo yaliyotolewa kutoka kwenye Qur'an. Kama ikiwa habari ndiyo hiyo, je, walipofika katika aya hii, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, walifanya kazi vipi? Amri ya kufurahi tayari imewajia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wafurahikia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walifurahika vipi? Hili ni swali muhimu sana na lazima lijibiwe, tujue, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kuamba ngoma kisha watoke nazo barabarani, wapite kwenye mitaa wakipiga ngoma, wakiimba na kucheza kila inapofika mwezi fulani? Kwa sababu ndiyo maana fabidhalika falyafrahu, ndiyo maana yake. Kama si hivyo, nyinyi mmetoa wapi habari hii? Mlitoa wapi habari hii katika Uislamu? Au mnataka kutuambia ya kwamba mahaba yenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa makubwa zaidi kuwashinda wale? Wallahi wa billahi wa tallah, hakuna kizazi chochote kilichokuwa ashaddu mahabbatan linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min as-sahaba wala min at-tabi'in wala min atba'i at-tabi'in ahli al-qurun al-mufaddal. Hakuna kizazi chochote kilichokuwa na mapenzi na mahaba makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuliko kuwashinda at-tabi'un. Hakuna kizazi kinachowashinda wanafunzi wa masahaba wala waliokuja baada yao, kizazi kilichofuatia baada yao. Na hayo hawakuyafanya. Usiseme kwamba kwani kutokufanya ndiyo ni msingi madhubuti katika dini. Asili ya kuharibika dini nyingi walizokuja nazo manabii baada ya kuondoka wao wenyewe ni watu kuzua na kuongeza katika dini mambo ambayo mitume wao hakuwafundisha. Mitume hawakufundisha habari hizo, lakini wao kwa uhodari wao na kwa matakwa yao waliingiza mambo, dini ikaharibika na sheria ya Allah ikavurugika. Akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa mwisho, na risala yake iwe ndiyo masahihisho ya risala zote, Na kitabu chake Al-Qur'an alichopewa kitawale vitabu vyote na kisahihishe mafunzo yote, na yoyote anayetaka kutoka nje ya mstari anarudishwa kwenye mstari bilkitabi was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo utabakia Uislamu nadhifan naqiya, hali ya kuwa ni msafi. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلام. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kujengea juu ya msingi wa maneno niliyotanguliza katika khutba ya kwanza yaliyotolewa na mmoja katika wanafunzi wa masahaba Abu Abdurrahman As-Sulami, nafuatishia maneno ya mwanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, Imamu al-Muslimin fi dunya fi waqtihi, imamu wa Waislamu hapa duniani katika wakati wake, Imamu Dari al-Hijra, mwanachuoni mkubwa wa Madina, al-Imamu Malik bin Anas Abu Abdullah Al-Asbahi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala kana shadidan ala al-mubtadi'a, kama inavyofahamika katika sira yake na mwenendo wake, alikuwa ni mtu mkali dhidi ya wazushi na uzushi wao. Kuna matukio mengi na maneno mengi yananasibishwa na yeye akikemea mambo ya uzushi. Miongoni mwa mambo hayo ni maneno yaliyopokewa na mmoja katika watu wa madrasa yake, Al-Imamu Abdul Aziz ibn Abdullah, maarufu kwa Ibn al-Majishuni At-Taimi rahimahullahu ta'ala, akipokea kutoka kwa Al-Imamu Malik kwa riwaya yake kwamba Al-Imam rahimahullahu ta'ala anasema, man ibtada'a fil islam bid'atan fara'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yoyote atakayezusha katika huu Uislamu uzushi wa aina yoyote kisha akauona ni mzuri wafaa, huyu moja kwa moja atakuwa ameshadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika ujumbe aliofikisha, katika ujumbe aliopewa. Kuna mambo ameyaficha ficha, hakuyaweka wazi. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah hali ya kuwa ametukuka anasema, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yako wazi katika suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza kwenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeuridhia kwenu Uislamu uwe ndio dini. Anasema fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu liyawma dina, lile ambalo siku hiyo na wakati huo halikuwa dini haliwezi kuwa dini leo. Lile ambalo halikuwa ibada katika wakati huo haliwezi kufanywa kuwa ni ibada leo. Usizungumze mambo ya magari, ndege, kompyuta, tunazungumza ibada, dini. Lolote ambalo halikuwa dini kwa wakati huo haliwezi kuwa dini hii leo. Watu wakakaa bunge wakashauriana, wakaona si mwanachuoni fulani kaona akafikiria wakaweka. La, fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma dina, lile ambalo wakati huo halikuwa dini haliwezi kuwa dini hii leo. Dini itabaki vile vile, na yale yatakayozuliwa yatajichuja, itaonekana wazi kabisa. Kwa miongoni mwa mambo ambayo hayakuweko kwa kukiri jullu min alulama, ulama almuslimin wanakiri kwamba katika mambo hayakuwepo ni mambo haya ya watu kufanya alihtifal Bilmawalid fi hadha almawsim. Anasema al-Imam as-Sakhawi rahimahullahu ta'ala, mwana wa chuoni katika karne ya 10, ana maneno yasikilizeni. Anasema aslu amali al-maulid lam yunqal an ahad min as-salaf as-salih fi al-qurun ath-thalathah al-fadila wa inma hadatha ba'daha bil maqasid al-hasana. Al-Imam as-Sakhawi rahimahullahu ta'ala akimnukuu al-Imam Mulla Ali al-Qari katika kitabu Al-Mawrid al-Rawi fi al-Mawlid an-Nabawi, anasema maneno haya ukurasa wa 12: aslu amali al-maulid al-sharif, asili ya vitendo vya kuyasoma au kufanya maulid al-sharif, yani kusherehekea mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ya amali hii lam yunqal an ahadin min as-salaf as-salih, amali hii haijawahi kunukuliwa, haijawahi kupokewa kutoka kwa yoyote katika wale wema waliotangulia, fil quruni thalathati al-fadila, katika zile karne tatu zilizobora. Wa innama hadatha ba'daha bil maqasid al-hasana, hakika jambo hilo limezuka baadaye, baada hizo karne tatu hizo, lakini kwa makusudio mazuri. Watu walikuwa na nia nzuri, wakaona kwani tusifanye hivi? Wenzetu wa Kristo ikifika tarehe 25 wanafanya kuna Christmas, wamsherehekea Masihi Isa. Sasa sisi inakuwaje? Kwa nini sisi hatusherehekei na mtume wetu sisi ni bora? Kwa nini tusiliweke jambo hili? Kwa makusudio mazuri tu wakaweka jambo hili, lakini mahali shahid lam yunqal amman an ahadin min as-salaf as-salih. Ndio ukimsikia leo kwamba maulidi yalisomwa wakati wa mtume bwana, ujue huyu ana kichaa, huyo ana wazimu, huyo ni jahili, huyo hajui kitu. Maswahaba wenyewe bwana walisoma maulidi bwana, ujue huyo ana wazimu, huyo haiko sawa, huyo anawasingizia maswahaba mambo ambayo hawakuyafanya. Maulidi kayasoma mtume mwenyewe bwana, muongo. Lam yunqal an ahad min as-salaf as-salih fi al-qurun ath-thalathah al-fadila wa inma hadatha ba'daha, ni mambo yamezuka baada yake, baada ya karne tatu bora. Kwa maana kwamba maswahaba kizazi chao chote hakikujua kitu kinachoitwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo hivyo, hutapata katika tarjama yoyote miongoni mwa tarajumi za maswahaba maelezo kuhusu masala al-ihtifalu bi yawmi wiladati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hutapata, wala kutoka kwa at-tabi'in wala katika atba'u at-tabi'in. Ni maneno ya kuungaunga, ni jambo halikuweko. Sasa useme sasa kama alikuweko wakati ule ina maana kwamba ndio sasa ndio haifai, sasa basi tusipande magari bwana. Wewe una wazimu, wewe huelewi. Sasa hapa hakuna jambo la twalinda dini. Dini za wenzetu huko zimepotoshwa na watu wajanja. Mikono ya kina Paulo imeharibu mafunzo. Katika Uislamu hakuna upaulo. Ukiweka jambo usiku, asubuhi ushabainishwa kwamba hili halipo, onyesha limefanyika wapi katika Uislamu. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayakuwepo, na insha Allah katika khutba nyingine tutakuja kuona yalianzaje haya mambo, yalianza vipi hao mwanzo hao, mpaka wakapatikana baadhi ya wanawazuoni wakawa sasa hakuna vibaya, kwani yalianzaje na leo yakoje? Ndio vile sisi tumesimama katika msimamo ule ule wa kwamba maadamu mambo haya hayakufundishwa na Ar-Rasulul Karim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo haya hayakupokewa na maswahaba wala hawakuyafundisha wala hawakuyafanya wala wanafunzi wao wala waliofuatia baada yao, walmuqtadi qaim, sababu yenye kupelekea hilo ilikuweko kwa sababu ni ibada, lakini hawakufanya, hakukuwa na kizuizi, hawakufanya. Kuja kufanya baada ya wao kuondoka ni kuzua katika dini. Kwa tutosheka na hilo sisi, Lakini sasa je, yale yaliyotatawari baada ya hapo, kila siku baada ya siku mambo yameongezeka. Kwa sababu wanazuoni wanaeleza, Imamu Abu Shama tutakuja kusoma kauli yake, anaeleza kwamba wakati ule mambo haya yalipoanza ilikuwa siku ile ya kufurahikia yale mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa watu wakitoa sadaka, wakifanya mambo mema, watu wakidhihirisha furaha, miji ikipambwa, watoto wakiogeshwa, wakivaa vizuri, yani kuonyesha kwamba leo ndio siku kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalianza hivyo hivyo kama utani utani tu. Wafanyaje sasa? Watu wapige na mapiano bwana, watu wapige na mafirimbi bwana, watu wacheza kama bongo flavor bwana, watu wacheza bwana ngoma bwana, mambo yamebadilika kabisa. Na wakikuona hivyo umeshughuli hivi wakuimba hapo hapo, huyo hivyo tayari washatunga. Yani mambo ya kihuni. Yani wewe, yani mtu akaamua tu pale pale akaanzisha akaimba nyimbo hii, watu wakacheza pale. Yani ni jambo halijadhibitiwa katika hii dini, haiwezi kuwa dini hii. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu liyawma dina. Lile ambalo wakati huo halikuwa dini haliwezi kuwa dini leo. Na mkitaka kujua kwamba mambo haya hawezi kuwa dini na wala watu wako katika masala ya dini, hiyo ndio ni wale. Ashikeni maulidi yenu ya saa 6, saa 2 usiku, saa ngapi fanyeni, afu kila mmoja ashike njia ende zake. Bwana kila mmoja alikuwa haja maulidi tu. Kama vile msikitini kwenda kuswali. Hawaji. Mtasema wenyewe. Sema sasa kwani hapa sisi hatuwezi kukula wale. Hiyo ni shauri yenu, lakini wewe jaribu tu. Kwa sababu hata hawa watu awamu ni muslimi wanaona kwamba hii sio dini. Twenda tu. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba hata mkipinga yasomwa sana, tutayasoma sisi, hizo ni lugha za watu waliofeli. Waliofeli hasa, si darasa la 4 au la pili, wamefeli. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imesema wazi, imekataza pombe wazi, imekataza shirki wazi, imekataza zina wazi, liwati wazi, kila kitu kimekatazwa wazi. Watu wafanye wafanye. Sasa ndio isikatazwe. Ndio isikatazwe. Hiyo pombe ndio isikatazwe tena, kwamba msikataze tena pombe bwana. Watu kila siku waongezeka tu. Walevi wanaongezeka bwana kila siku. Sasa haya maneno gani haya? Atakatazwa hata kama wataongezeka, atabaki mtu mmoja, kila lazima yakatazwe. Lakini mapungua, mafanya vishindo, mapungua, jiangalieni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maneno yangu makubwa kabisa si hili peke yake, jambo lolote la kiibada ambalo wewe waitakidi litakukuweka karibu na Mola wako, wewe angalia mafundisho ya Qur'ani imekujaje na Sunna imeeleza vipi, maswahaba wamelipokeaje jambo hili. Qur'ani haikuja 1960 bwana, wala 1940. Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasomea maswahaba, akawafundisha, akawaonyesha kwamba hapa ni hivi, hapa ni vile. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huu ulimwengu, hakuna jambo lolote la kuwakaribisha na kuweka karibu na Mola wao ila aliwabainishia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala hakuna jambo lolote linaloweka mbali na Mola wao ila aliwabainishia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mambo yakanakiliwa, yakawekwa katika vitabu, watu wakayapokeza, wakayasomesha, mambo yakaendelea. Fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma dinan. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ansurna 'ala alqawmi adh-dhalimin. Allahumma ansurna 'ala alqawmi adh-dhalimin. Allahumma ansur almustad'afina min almuslimin fi kulli makan. Allahumma man arada bina su'an fashghilhu fi nafsihi واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر وارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.